Na Saadat TV.
Assalamu alaikum mpenzi watazamaji wa Saadat TV. Kama alivyosema mtangulizi, naitwa Muslim bin Mubarak Ahmad Mputa, ni katibu wa baraza wilaya ya Kinondoni, na niko mbele na shekhe wetu Sheikh Musa Kundecha, amiri wa Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania, na leo tupo katika mkutano mkuu wa mwaka wa baraza. Inshallah naomba sasa mwenyewe ataeleza kile ambacho kimejiri katika mkutano huu. Sheikh, assalamu alaikum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wapenzi watazamaji wa Saadat wanatusikiliza sasa hivi kutokea hapa Masjid Efa Mbezi Beach katika mkutano wetu mkuu wa mwaka. Labda una lipi la kuambia Waislamu katika kikao hiki?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ulikuwa ni mkutano mkuu wa Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu. Kama linavyoonekana jina hilo, chombo hichi kina kazi ya kuratibu kwa pamoja shughuli zinazofanywa kijamii kupitia jumuiya na taasisi za Kiislamu mbalimbali katika kufanikisha kazi za pamoja za kuratibu nguvu zao katika kuwahudumia Waislamu. Lakini lazima ipatikane siku watu watakaa kutathmini, kupitia na kujua changamoto zipi na namna gani wanaweza kuunganisha nguvu zao. Kwa hivyo alhamdulillah, leo ilikuwa ni mkutano wetu mkuu na alhamdulillah tunashukuru umefanyika vizuri, umekwenda vizuri, na kama ambavyo kwa kawaida watu wanapokutana, sisi tunashughulikia matatizo mbalimbali ya Waislamu. Kwa hivyo katika kuyapata mafanikio na kupata utatuzi wake, lazima watu watatofautiana mawazo ya namna mbalimbali. Lakini kubwa zaidi, naamini kwamba tumeondoka na maazimio ya pamoja baada ya kuchosha changamoto zote zinazokabili jamii na taasisi za Kiislamu. Tumeondoka na maazimio ya pamoja. Naamini kama tutaendelea kuyafanya kazi tukiwa pamoja, alhamdulillah, kipindi kijacho tutakutana tukiwa na ufumbuzi wa changamoto zote tulizoziona hapa ambazo alhamdulillah zimeingia katika maazimio inshallah.
Inshallah, labda Waislamu wategemee nini katika kipindi hiki cha mwaka huu mpaka kufikia mkutano mwingine wa mwakani?
Jambo la kutaraji ni jambo moja. Kama unavyosema, huu ni mkutano wa Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu. Tunachokihitaji na tunachopanga kukifanya, sisi tunafanya kazi na jumuiya, tufanye kazi na mtu mmoja mmoja. Kwa hivyo tunachojipanga ni kuziratibu jumuiya zaidi, kubadilishana uzoefu zaidi, ili kupata namna ya kuwahudumia Waislamu kupitia jumuiya zao. Kila jumuiya ina mambo maalum inayofanya. Kwa hivyo kutoka kwenye jumuiya tunamfikia Muislamu mmoja mmoja, lakini tukikutana kama jumuiya tunakutana kujadili changamoto zinazokabili jumuiya. Kwa hiyo nafikiri kipindi kijacho jumuiya jiziandae, vikao vya kutosha, semina za kutosha, kubadilishana mambo ya kutosha kwa njia za makongamano, ili mradi tuweze kufikia kuziendea changamoto zetu baada ya kuwa tumekubaliana kwa pamoja.
Inshallah, labda kwa kuwa ni amiri wa taifa wa Baraza Kuu, kumekuwa na mkanganyiko kwenye jamii kati ya tafsiri ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA na Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania. Labda ungeeleza tofauti ni nini? Hivi chombo ni kimoja au ni vyombo tofauti kwa majukumu tofauti?
Waislamu Tanzania ni baraza kuu linalomhusu kila Muislamu mmoja mmoja. Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu zinahusu jumuiya na taasisi za Waislamu.
Kwa kifupi ni baraza kivuli la taasisi za Kiislamu Tanzania. Inshallah. Na kushukuru sana Sheikh Musa Kundecha, ni amiri wa Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania. Tukiwa hapa katika ukumbi huu wa mkutano leo katika Masjid Efa Mbezi Beach, tukijaribu kujadili mambo mbalimbali ya baraza. Ni kushukuru mpenzi mtazamaji wa Saadat TV, asante sana.
Angaza Maisha na Saadat TV.